Leo tarehe 19 mwezi wa 10 2023 tumefanya kikao kingine ambacho lengo lake ni kuendelea kutoa elimu ni jinsi gani tunapambana kwa nia ya kulitokomeza kabisa hili gugu karoti katika mkoa wetu na hata mikoa mingine, kwa sababu tunajua kwamba jinsi tunavyozidi kuchelewa ndivyo na mbegu zinazidi kusambaa, kwa maana ya gugu karoti linazidi kuenea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na watu wa afya ya mimea ambao naamini wao wanajua kwamba utafiti uliopo unathibitisha yale tunayoeleza kwamba gugu karoti popote linapokuwa mimea katika eneo lile inaathirika, hata kwenye mazao, kwenye swala la uvunaji mazao mtu anaweza kupata chini ya 30%, na hili ni maelezo yanayotokana na watafiti ambao tunafanya nao hii kazi pamoja kutoka TPRI. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuendelea kutoa elimu na kutoa mifano ni namna gani ya kukabiliana na hili gugu karoti.
Juhudi zote hizi zinahitaji, kwa lugha ya Kiingereza zinahitaji public private partnership, kwa maana kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sehemu kubwa ina nafasi, lakini pia sekta binafsi ina nafasi yake. Lakini nirudi upande wa serikali pia kwamba ni chachu kubwa na nzuri ambayo tukiweza kuitumia kwa njia mbalimbali, basi mambo yetu yanaweza kaenda vizuri kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia nichukue sasa nafasi hii kuwakaribisha wote niliowataja awali ambao wameweza kuhudhuria maadhimisho haya ambayo ni muhimu sana katika hatima nzuri ya masuala ya kilimo, masuala ya mifugo, mazingira, lakini tafiti zetu na afya zetu kwa ujumla na hata uchumi kwa ajili ya nchi yetu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, aidha pia nimetaarifiwa kwamba maadhimisho kama haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na huu ni mwaka wa 8 kama ambavyo pia na risala imetaja. Lakini pia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu sana, lakini pia ni rais mwanamazingira. Lakini jambo hili hata pia alipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa chini ya ofisi yake. Na naamini hata sasa kwa juhudi zilizopo ndani ya serikali na wadau wengine muhimu hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunateketeza hili gugu karoti ni jambo ambalo lipo mezani, lakini pia kuna juhudi mbalimbali ambazo zimeshaanza kufanyika kuhakikisha kwamba haya masuala sasa yanatoka kwenye makaratasi na mazungumzo kama haya, lakini pia tunaingiza kwenye vitendo. Na ikumbukwe tu kwamba swala zima la usafi wa mazingira ni swala linalohusisha pia na uwezo wa kujua kwamba unapofanya usafi sio kuondoa takataka tu unazoziona wakati mwingine, lakini pia sasa tuanze kubadilika kuingiza utaratibu mzima kwamba usafi uhusishe pia na kuondoa magugu karoti na jamii zingine ambazo zinaweza zikaathiri kwa njia moja ama nyingine maisha yetu kwa ujumla, lakini pia kwenye mifugo, lakini pia kaathiri masuala ya kilimo, lakini pia na mustakabali mzima wa swala la uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini nchi kwa ujumla.
Leo hii tuko hapa Aga Khan kushirikiana na wenzetu kamati ya kutokomeza gugu karoti mkoa wa Arusha kuadhimisha siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 10 2023. Sisi kama mamlaka, moja ya majukumu yetu ya msingi ni kuhakikisha tunadhibiti visumbufu mbalimbali. Na leo tumekuja kushirikiana na hii kamati kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa wakulima namna bora ya kudhibiti visumbufu, especially kisumbufu hiki aina ya gugu karoti. Tuko na banda hapo letu la maonyesho. Pia tumesikiliza mawasilisho mbalimbali kuangalia hali halisi ya gugu karoti katika mkoa wa Arusha. Kwa kweli na wananchi wameelewa na wako tayari sasa kwenda kuwaelimisha wenzao walioacha majumbani. Natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na hii kamati ya mkoa wa Arusha pamoja na mamlaka kuhakikisha kwamba magugu yote vamizi wanapoyakuta kwenye maeneo yao wanawasiliana na mamlaka ili tuweze kuwapatia wataalamu na kuwaelimisha namna bora ya kudhibiti magugu hayo vamizi katika maeneo yao.